إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، يقول الله جل في علا: إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا بني سلمة دياركم تكتب آثاركم. Ndugu katika imani, Allah Jalla wa Ala anatukumbusha katika aya hii tuliyoisoma, anasema Allah Jalla wa Ala, inna nahnu nuhyil mauta, hakika yetu sisi ndiyo ambao tunahuisha wafu, wanaktubu ma qaddamu, na tunawaandikia malipo, tunaandikia malipo yale waliotanguliza, wa atharahum, na zile athari zao walizoziacha, wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, na kila kitu katika yale wanaoyafanya waja wa Allah tumeyakusanya katika kitabu cha wazi, kitabu kilichokuwa na ubainifu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza akiwaambia Banu Salama, anawaambia ya Banu Salima au Banu Salama, diyarukum tuktabu atharakum, nyumba zenu zinaandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala athari ya nyumba hizo. Maana ya maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Banu Salima walikuwa wanaishi mbali na Mtume sallallahu alayhi wasallam na msikiti wa Mtume, wanaishi sehemu ambazo leo zinajulikana kama Masjidu Qiblatain. Pale Masjidu Qiblatain ndio walikuwa wakiishi Banu Salima. Sasa Banu Salima wakataka kuhama pale, wahamie karibu na msikiti wa Mtume ili swala zote wazipate pale. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaeleza kuwa la tantakilu min masakinikum, musihame kutoka katika sehemu zenu, bakini huko huko, kwa sababu hatua zenu mnazozipiga kuelekea msikitini, basi hatua hizo zinaandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa agizo hilo la Mtume sallallahu alayhi wasallam, Banu Salima wakabaki kule kule.
Lakini pia Allah Jalla wa Ala akateremsha aya katika Qur'an baada ya tukio hilo, akasema inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Ndugu katika imani, aya hii inatupa mafunzo. Kwa hiyo tusome mafunzo haya tunayoyapata katika aya hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atharu tayyib, utruk atharan tayyiban kabla ar-rahil, wacha athari iliyokuwa njema kabla ya kuondoka kwako. Kabla hujaondoka katika ulimwengu huu, acha athari iliyokuwa njema ambayo kesho Subhanahu wa Ta'ala, au ambayo kesho utasimama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kusema ya Rabbi, niliacha athari hii na umma ulifaidika kwa athari hii. Katika wanazuoni wametaja miongoni mwa athari njema ambazo Muislamu ataziacha kabla ya kuondoka katika ulimwengu, muallimu nnas alkhair. Athari ya kwanza ni yule atakayewasomesha watu mambo ya kheri ya dini yao yatakayowafaa kesho. Hii ni athari njema ambayo wewe Muislamu ukisoma ilmu ukawasomesha wengine ilmu, hadha atharun tayyib, hii ni athari njema umeiacha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fadlul alimi ala al-abidi kafadli ala adnakum wa inna Allaha azza wa jalla wa malaikatahu wa ahla as-samawati wal ard hatta an-namlata fi juhriha hatta al-hut yusalluna ala muallimi an-nas al-khair. Mtume anaeleza, anasema fadla ya mwanachuoni msomi aliyosoma dini akaisomesha ni sawasawa na fadli yangu mimi kwa mtu wenu wa chini, na Allah na malaika wake na watu wa mbinguni na ardhini, mpaka yule mdudu chungu katika shimo lake, mpaka yule tewa katika bahari. Hawa wote viumbe vyote hivi vinamswalia yule ambaye anasomesha watu khair. Faya ayuha talib, faya talabatul ilm, hii ni fursa kwenu, munasoma ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha muibebe ilmu hiyo mukaieneze kwa watu. Basi hiyo ni katika athari njema ambayo itakufata wewe baada ya kufa kwako, na watu watakutaja na athari hiyo. Beba rayat at-tauhid, rayat as-sunna, wanshuru at-tauhid was-sunna, fa inna dhalika min athari al-hamida. Nyanyua bendera ya tauhid, nyanyua bendera ya sunna, ieneze sunna, ieneze tauhid. Basi hiyo ni alama njema kwako ya Abdallah, hiyo ni athari njema umeiwacha. Hiyo ni athari ya kwanza. Athari ya pili, muallimu nnas alquran, yule anayewasomesha watu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, huyu naye anawacha athari njema baada ya kufa kwake. Wanafunzi ambao wamesoma kwake na wao wakawasomesha wengine na wengine wakawasomesha wengine. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye atakayesomesha Qur'an, atakayesoma Qur'an na yeye pia akaisomesha Qur'ani hiyo. Na kusomesha Qur'ani ya ibadallah Sio lazima talibi ilmu. Wanachuoni wanasema laula hadha alhadithi ma qa'adana. Baadhi ya wanachuoni waliambiwa, wewe mwanachuoni umesoma, unawasomesha watoto qul huwallahu ahad, sura ndogo ndogo hizi. Wakasema wallahi lau kama si hadithi hii, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama ma qa'adana, lau kama si hadithi hii tusingeketi sisi kuwasomesha watoto Qur'an. Mtu anatafuta khairia ya jamaa, mtu anatafuta athari njema baada ya kuondoka kwake. Wanachuoni wanasema msiwaache watoto wenu wakasomeshwa Suratul Fatiha na walimu madarasani, na walimu vioni, na walimu kwenye madarasa. Muwasomeshe nyinyi watoto wenu Suratul Fatiha. Watuhafidhu waladaka, unamhifadhisha mtoto wako Suratul Fatiha, kwa sababu yukarriruha fi jamii hayatihi, kwa sababu ataikariri Suratul Fatiha katika umri wake wote utakaobakia, na ujira ule utakurejea wewe mzazi, na ile ni katika athari njema. Sasa tunawafuatilia watoto wetu Suratul Fatiha peke yake, lakini skuli mashallah tunataka wazungumze kimombo. Unapata mzazi Mswahili lakini anawacha lugha ya Kiswahili, anamzungumzisha mtoto nyumbani Kiingereza. Si mbaya, si ni lugha, lakini wafanya hivyo katika kitabu cha Allah, wafanya hivyo katika Suratul Fatiha. Umeacha hiyo athari njema kwamba utasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala umemsomesha mtoto wako Suratul Fatiha. Kwa hiyo angalia kama bado haujaacha athari hiyo, diriki leo kabla rahil, kabla ya safari, kabla hujaondoka, idiriki hii athari njema kwa watoto wako. Simama na watoto wako, walakinishe Suratul Fatiha, wahifadhi Suratul Fatiha. Sura nyingine wacha wasome madarasani, wacha waende madrasa, sura nyingine watasomeshwa na walimu, lakini Suratul Fatiha. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu ambalo ni katika athari njema utaiwacha wewe siku ya Kiyama, siku utakapoondoka katika ulimwengu huu, na itakuwa ni athari watakushuhudia wanadamu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yujazika ala dhalika al-atharu al-hamida, Allah atakupa katika ile athari njema. Waladan salihan taraktahu, mtoto mwema ambaye umemuacha nyuma yako baada ya kuondoka kwako katika ulimwengu. Atasimama mtoto yule akuombee dua, atasimama mtoto yule atekeleze katika yale ambayo wewe ulimuongoza ndani yake. Kwa hiyo umemwandaa mtoto huyo atakayekuwa ni athari njema. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha mata ibnu adam inqata anhu amaluhu illa min thalath, illa min sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu. Umemwacha mtoto mwema wewe. Leo watoto waliokuwa nao wawili watatu ni wema. Unaweza kabisa kusema kwamba hata nikiondoka watoto hawa kwa uwezo Allah, watoto hawa wataninufaisha. Unaweza kusema hivyo, lakini umewaacha watoto wamemaliza colleges, wamemaliza universities, lakini huna hakika na college yao na university yao, lakini huna hakika kwamba watoto wale watakunufaisha kesho. Huna hakika. Kwa hiyo hiyo ni athari ya kuwapeleka colleges, ni athari unaiwacha, lakini itakufaa wewe. Unamsomesha mtoto wako carpenter. Leo watu wengi wale ambao wana biashara, wanachokifanya mtoto wake akikua anamchukua anamweka kwenye biashara ili azoee biashara. Ndivyo tunavyofanya, jambo zuri, lakini akizoea biashara manake ile ni athari umemwachia.
Je, athari ile ni hamida au baadaye atachukua zile pesa atazifanya katika haramu? Umemweka kwenye biashara, amezoea biashara. Je, ile biashara uliyomzoezesha na athari uliyomwachia itakufaa wewe? Usimwangalie mtoto, jiangalie wewe. Je, athari ile itakufaa? Kama haitakufaa, kama anachukua pesa hizo na mali hizo anafuja katika lahu, katika mambo ya haramu, basi ujue kwamba wewe ndio utakuwa accountable, ndio utakuwa masul utakayeulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanachuoni wanasema kuna tarbia aina mbili, tarbia mubashara na tarbia ghaira mubashir. Kulea kuna sampuli mbili. Kuna kulea moja kwa moja kwamba unamlea mtoto, unamkataza, unamwambia usifanye hivi, hapo unamlea. Lakini kuna kulea ambako humwambii mtu kitu, mtoto kitu, unamwambia mwanangu kaninunulie sigara, mtoto yuwatoka anaenda kukununulia sigara na kuletea. Miaka 10 ya mtoto toka amekuwa, baba ndio anayemtuma sigara. Unamlea kwamba hiyo ni athari unaiwacha, kesho na wewe nunua sigara na uvute, ndio Kiswahili chake. Lakini leo unambeba mtoto wako unampeleka katika Baitullahi alharam, unamwambia ntaali yabni, njoo mwanangu, hadha baitullah, hii ndiyo nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha baitul atiq. Ukisikia katika Qur'an Baitul Atiq ndio hii. Hadhihi madinatu rasulillah, huu ndio mji alioishi mtume, na huu ndio msikiti ambao bana Nabii sallallahu alaihi wasallam aliujenga mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunafanya hivi. Au unamchukua mtoto umpeleke picnic tu, mtoto picnic, ende akaogelee, swimming classes, sio mbaya, sio mbaya, zitamfaa. Haya ni mambo ya mubah yakiwa hayana haramu ndani yake. Lakini je, swimming classes unazompeleka mtoto wako zina athari gani kwa maisha yako wewe? Wakati wa madrasa mtoto anaombewa ruhusa madrasa, anaenda swimming classes, eti anaenda kujifunza kuogelea. Si mbaya, lakini ni maisha unayandaa wewe leo ili iwe ni athari kwako kesho. Je, maisha hayo unayaandaa katika misingi itakayokufaa wewe? Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Yaqulu an-nabi sallallahu alayhi wa sallam, inna mimma yalhaqu al-mu'min min hayatihi min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi ilmun 'allamahu wa nasharahu wa waladan salihan tarakahu. Ilmun 'allamahu wa nasharahu wa waladan salihan tarakahu, au mushafan warathahu, au masjidan banahu, au baitan libni sabili banahu, au nahran ajrahu, au sadaqatan min malihi fi sihhatihi wa hayatihi yalhaquhu min ba'di mautihi. Rawahu Ibn Majah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza maneno haya, tuyazingatie haya kwa sababu hizi ndio jimaa ya atharu tayyib, zote zimekusanywa katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inna mimma yalhaqu almu'min min hasanati min amalihi wa hasanatihi qabla mauti, hakika yale ambayo yatamuacha na kumfuata mwanadamu, yale ambayo yatamfuata mwanadamu katika matendo yake mema na katika yale mema aliyoyatenda. La kwanza, ilmun allamahu wa nashara, amesoma ilmu na akaisomesha ilmu na akaieneza ilmu. Je, upo katika wale waliosoma ilmu wakaieneza ilmu wakailingania ilmu? Upo katika wao? Hiyo ni athari njema. Jambo la pili, au waladan salihan taraka, au mtoto mwema ambaye amemwacha baada yake atakayekuja kumwombea dua Na atakayekuja kusimamia yale ya kheri aliyokuwa akiyafanya baba huyo. Jamani, haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuzingatie sisi alwatan, maalwatani wote wazingatie hadithi hii. Sio kukaa kusema sisi ndo alwatani mjini hapa. Alwatani hautakufaa. Alwatani ni athari ya dunia inaondoka. Usijipige kifua kuwa mimi ni alwatan, mimi najuana na fulani. Watakwenda ofisi gani wewe? Niambie, mimi nitakupeleka ofisi hiyo kote huko kwetu sisi. Hiyo haitakufaa. Hiyo ni dunia, muda inaondoka. Sikiliza ile ambayo jifakhirishe nayo, jisifie nayo na jitambie nayo. Waladan salihan taraka, umemwacha mtoto mwema ambaye anakuombea wewe dua, anakusimamia katika majambo yako. Leo akifa mtu yoyote, tunatamani atajwe kwa kheri, hata kama hana, tutafute tafute kheri huko atajwe nazo. Utatajwa na nini wewe? Athari gani umeiacha? Watu hawezi kusema bwana yule alikuwa mzuri anauza sokoni. Hakuna athari hiyo kuuza sokoni. Yule bwana alikuwa akienda China yule kuchukua spare. Hakuna athari hiyo. Haya ni mambo ya kutafuta riziki, si haramu, mubah, lakini athari umeiacha. Mtume salama asema au waladan salihan taraka au mushafan waratha, au akachukua mushaf akamrithisha mtoto wake. Mwanangu, mimi nafa, lakini msahafu huu nimedumu miaka 15 nikisoma. Hapa kuna alama nilikuwa nikiweka wakati nakosea, hapa kuna alama nilikuwa nikiashiria pale ninaposimama. Msahafu huu mwanangu nakupa leo huu, nataka uende nao mwanangu. Kuna mtu anarithisha mtoto wake mushaf. Sisi wazee tumekuwa tamaun. Mzee anakufa anafikiria, wewe chukua nyumba hii, wewe chukua nyumba hii, mali yangu itakuwaje? Wewe unaondoka katika ulimwengu wa ardhi, bado tamaa ya mali iko katika moyo wako, huna athari njema umeiwacha. Mushaf umemrithisha mtoto wako, au umerithisha mtu mwingine mushaf. Watakuja kurithi nguo zako, hawarithi mushaf. Imma mushaf hapa kuwa umeusomesha ule mushaf, umehifadhi ukawahifadhisha wengine, au mushafu physical mushaf, kamwambia mwanao, mwanangu, mushafu nilikuwa nikisoma miaka 20. Tunayo mushafu kwanza nyumbani? Wachache illa man rahima Allah, wachache illa man rahima Allah. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimatullahi alayhi anasema, man admana an-nadhara fi kitabillah au awrathahu Allahu barakatan fi hayatihi, yoyote ambaye amekithirisha kuangalia kitabu cha Allah, asubuhi ana mushafu wake anasoma, watoto wanapita wanamuona baba anasoma, jirani huko wanasikia anasoma, sio kwa sababu wa majirani wamsikie, lakini akisoma usiku baada alfajiri watu watamsikia. Lakini leo illa man rahima Allah, baada alfajiri mzee ndo anamwambia mwana, hebu zima taa nilale baada alfajiri hiyo. Taib, au mushafan waratha, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, au masjidan banahu, au amejenga msikiti, amejenga msikiti kwamba huu msikiti ameujenga utawacha athari ya yule atakayekuja kufanya ibada katika msikiti ule. Wangapi leo wamejenga msikiti? Watu wangapi wana uwezo wa msikiti? Wacha kujenga, kurenovate. Watu wanalia kila siku waomba luku tu, jamani, luku ya mwezi tu haipatikani. Tamaa, tamaa, na hii si tamaa, hii ni chasha. Yani ile mali imetuingia katika nafsi zetu. Watu wangapi leo wamejitolea wakajenga nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, au masjidan banahu, msikiti utakaa kijijini huko, watakuja watu tulab ilm, wataeneza ilm, wataeneza tauhid. Jamaa, haya ndo mambo ya kuyakimbilia ya ibadallah, haya si mambo ya kubabaisha. Au baitan libni sabili banahu, au amejenga nyumba kwa ajili ya yule atakayekatikiwa na barabara na njia. Mtu ametoka huko maskini amekwama, hana pa kwenda, anamwambia njoo ile nyumba yangu, utalala pale siku tatu, kitambo ufikirie uenda wapi.
Au masjidan au baitan libni sabili banahu. Sisi leo nasallallahu salamata wal afia, wacha kujenga nyumba ya Ibn Sabil. Ndugu yako amekatikiwa bana, natolewa vyombo nje, ni stiri ndugu yangu, ni stiri ndugu yangu. Mtu ana flati 3 4, ni stiri ndugu yangu. Bali subhanallah, maneno mabaya niliyasikia katika baadhi ya watu wakidai, asema mimi sikodishi watu wa sunna. Hao bana matatizo mengi, mara nakwambia sina pesa kodi mwaka huu, naenda kutafuta majitu huko, anayatia katika nyumba yake. Hakodishi watu wa kheri, kwa sababu yeye hamu yake si akhira, hamu yake ni hii dunia zaida. Nyumba anazo, ndugu zake watu wa sunna watafuta nyumba, yeye asema we usiwape tena, usiwaambie wasijue watu wa sunna kana nyumba mimi. Jasha au baitan libni sabili banahu au nahran ajrahu, au amefungua njia katika mto ili maji yapite. Au nahran ajrahu, au amefungua njia katika mto ili maji yapite. Anasema Mtume sallam, au sadaqatan, au sadaqa ambayo anfaqaha fi hayatihi yalhaquhu, au sadaqatan anfaqaha min malihi fi sihatihi wa hayatihi, au sadaqa aliyotoa katika mali yake ambayo ameitoa katika hali ya afya, ana afya nzuri, anahitajia, lakini anatoa sadaka. Umewasaidia watu wawili. Leo kuna baadhi ya watu wanatajwa watu wakifa kwamba dah, bwana yule jamaa alikuwa mtu wa kheri sana. Jamaa wanachuoni wanaeleza, wanasema hakuna katika watu ambaye aliswaliwa sala ya ghaib dunia nzima kama Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullah. Inaeleza kisa Sheikh Abdulaziz bin Baz kwamba watu kadhaa waliibuka baada ya kufa, wanalia, vipi nyinyi, shida nini? Anasema wallahi Sheikh alikuwa akisimama na familia yetu yote akitusaidia kila mwisho wa mwezi. Sheikh ana mshahara, ana mkafa anaupata kwa serikali, alikuwa akiwasaidia masakini, akijenga mpaka Afrika huku Sheikh alikuwa akisaidia. Wewe una watu wawili umewashika mkono. Jamaa, hatushindwi na watu wawili. Watu wawili hawatushindi. Kuwashika mkono ndugu yangu, wallahi nitakachokipata tutagawana. Wewe hali yako ni taabani, mimi Allah amenineemesha, wallahi nitakusaidia. Nitakapopata nitasimama na wewe. Wallahi huu ndio udugu wa haki. Na hasa sisi Ahlus Sunna, killa nahnu qalilun, limadha la nu'inu ba'duna ba'dha? Ahlul bid'ah yu'inuna ba'dhum ba'dha, watu wa bid'ah wanasaidiana. Sisi watu wa sunna kwa nini hatusaidiani ya jamaa? Wallahi haya mambo yapo. Unawaacha ndugu zako katika sunna, watu wawili kuwashika ukawasaidia katika mali yako.
Allah ta'ala ala sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.